Naweza zurura huku, ngoja nipotee.
Hili hapa limekuwa wiki gumu sana kwa Hamisa Mobeto, na moja kwa moja Hamisa ameona kwa nini aendelee kukaa hapa Tanzania, kwa sababu kila kukicha maneno ni mengi na watu wengi wamekuwa wakimsema Hamisa kwamba amechezea bahati na vitu kama hivyo. Unajua, kuanzia mwezi wa kwanza ulipoanza na hadi sasa hivi tulipofika hapa, ni wazi kabisa kwamba tumegundua kwamba Hamisa na mpenzi wake hawako tena pamoja, kwa sababu ni tofauti kabisa. Juzi hapa ilikuwa ni birthday ya mpenzi wa Hamisa Mobeto ambaye anafahamika kwa jina la Kevin, lakini kuanzia asubuhi zaidi ya masaa 48 tumesubiri na hatujaona kabisa Hamisa akimposti mpenzi wake kwamba heri ya siku ya kuzaliwa, na watu wengi baada ya hapo wakagundua kabisa kwamba Hamisa na Kevin hawako tena katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini unakumbuka vizuri mwaka jana ilikuwa ni kawaida kwa Hamisa Mobeto kumposti mpenzi wake zaidi ya mara tatu kwa wiki au mara moja kwa wiki, lakini this time tumekaa zaidi ya miezi miwili na hatujaona kabisa Hamisa akimposti mpenzi wake. Hivyo ni wazi kabisa kwamba sasa hivi au this time Hamisa na mpenzi wake hawako tena kwa pamoja. Lakini kuna kitu ambacho kimeonekana. Unajua, Hamisa sasa hivi ni moja kati ya watu ambao wana mabadiliko makubwa sana. Hamisa wa 2019, Hamisa wa 2018 hadi 2021 pale ni tofauti kabisa na Hamisa wa 2023 na 2024. Ukianza kumtazama sura yake iko tofauti, lakini pia ukitazama shepu la Hamisa sasa hivi ni kama limekuwa tofauti kabisa, na watu wengi wanasema Hamisa ni kama amefanyiwa surgery. Lakini kwa bahati mbaya zaidi kuna kitu ambacho kimejulikana au kimegundulika ya moja kwa moja kutoka kwenye muonekano wa Hamisa Mobeto sasa hivi, na watu wengi wanasema ni kama amejitafutia ukirema ukubwani. Ukitazama kwa makini hizi video mbalimbali za Hamisa Mobeto za sasa hivi ambazo amekuwa ameziposti, kwa mfano video hii hapa inamuonyesha Hamisa akiwa Marekani hapa na amevalia nguo nyeupe na vitu kama hivyo, nguo yake imemfiti. Sasa ukitazama kwa makini kabisa upande fulani hapa ni kama shepu lake moja limekuwa kubwa zaidi, yani ni kama hips yake ya upande wa kushoto kama sio wa kulia imekuwa zaidi ya hips nyingine, na watu wengi wanasema haya ndo madhara ya kufanya surgery kwa madaktari ambao si wabunifu na sio ambao wale madaktari wamebobea. Na of course watu wengi sana wanasema kwamba mara nyingi sana hizi surgery ambazo zinafanyiwa za kuongeza shape na nini, mara nyingi sana zinakuwa zina madhara. Kwa mfano tumemwona Muna Love naye pia akiwa anaongea kwamba amefanya surgery mwaka 2019 pale, baada ya hapo akaanza kupata maumivu makali na kuna mateso mengi sana ambayo amepitia. Lakini watu wengi wanasema hivi, kwa nini wanawake wanapenda kujibadilisha maumbile yao? Kwa mfano Hamisa sio kama hakuwa na shape kabisa, alikuwa na shape, lakini this time ni kama ameliongeza hivi, na kuongeza kwake kwa shape kumemletea shida, ni kama ana ukilema upande mmoja. Ukitazama vizuri shape hili la Hamisa this time linaonekana kabisa ni artificial, tofauti kabisa na mwanzoni, limekaa ki artificial sana, na mara nyingi sana Hamisa huwa anaenda Nigeria na vitu kama hivyo. Sasa huko Nigeria pengine ndio sehemu ambayo Hamisa huwa anaenda kutengeneza shape lake, kama vile kwa Tanasha Donna, naye pia alienda Nigeria kwa ajili ya kutengeneza shape lake. Sasa watu wengi wanasema hivi, kwa nini msiwe na mionekano halisi? Hivi kwa nini msiwe na mionekano yenu kamili? Na mngekuwa wazuri tu. Sasa moja kwa moja watu wameanza kumpa pole Hamisa Mobeto kwa hili jambo ambalo limemkuta, shapu lake moja kuwa dogo na lingine kuwa kubwa zaidi ya lingine. Tukutane hapo chini na utatoa ushauri kwa Hamisa, lakini pia si kwa Hamisa peke yake, kwa wanawake wengi ambao wanajaribu zaidi katika kuhakikisha wanabadilisha mionekano yao. Na je, uko tayari kufanya hili jambo ambalo Hamisa amelifanya? Si Hamisa peke yake, kuna wanawake wengi sana hapa Tanzania wanabadilisha mashapu yao ili tu kuwa na mionekano mizuri. Tukutane hapo chini, andika komenti yako na ushauri. Asante sana, na utaniambia kama ni kweli unahisi kama kuna kitu hakijakaa sawa kwenye shepu la Hamisa Mobeto. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David Chilina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea story pamoja na habari mbalimbali. Nikushukuru sana.
Navyozurura huku, ngoja nipotee. Navyozurura huku, ngoja nipotee. Navyozurura huku, ngoja nipotee. Navyozurura huku, ngoja nipotee. Navyozurura huku, ngoja nipotee.